Ni siku ya pekee sana ambayo Bwana ametupatia nafasi kuweza kukutana katika tafakari ya siku ya leo. Mjumbe wa Mungu katika kitabu cha Fundamentals of Christian Education. Kitabu ni cha Fundamentals of Christian Education. Nipende kunukuu maneno machache kabla hatujaanza tafakari yetu katika kitabu hiki cha Fundamentals of Christian Education, na hii ni sura ya 39. Utaenda kupita katika kitabu chako ambacho unakisoma misingi ya elimu ya Kikristo kwa zile nakala za Kiswahili, maana vinapatikana, lakini kwa wewe ambaye una nakala ya Kiingereza basi ni Fundamentals of Christian Education. Katika aya yake ya 3 ya ukurasa wa 298, aya yake ya 3 anasema, life is a problem which we must individual work out of ourselves. Life is a problem which we must individual work out for ourselves. Anasema maisha ni tatizo, maisha ni changamoto ambayo ni lazima tuifanyie kazi sisi wenyewe. No one can form a character for another. Hakuna mtu anayeweza kutengeneza tabia kwa ajili ya mtu mwingine. We each have a part to act in deciding our own destiny. Anasema sisi wenyewe, kila mmoja anayo sehemu ya kuamua hatima ya maisha yake. Kila mmoja wetu anayo sehemu ya kuamua hatima yetu sisi wenyewe ya maisha. Anasema we are God's free responsible agents. Sisi ni mawakala wa Mungu walio huru na ndio wanaohitaji kuwajibika. Anasema and each one must work out his own salvation with fear and trembling. Na kila mmoja lazima autendee kazi wokovu wake yeye mwenyewe kwa hofu na kutetemeka. While God works in him to will and to do for of his own good pleasure. Wakati ambapo Mungu anafanya, anatenda ndani yake kuwiwa na kutenda kwa ajili ya makusudi yake mema. Kwa hiyo ndiyo maneno machache ambayo ningependa tuanze nayo katika tafakari yetu ya siku ya leo. Life is a problem. Life is a problem ambayo tunahitajika kuitatua. Maisha ni changamoto ambayo lazima tuitendee kazi sisi wenyewe. Hakuna mtu ambaye atafanya kazi hiyo kwa niaba yetu. Hakuna atakayefanya kwa niaba yetu. Basi nipende kuwaalika wale ambao tumekuwa pamoja, wale ambao tumepata nafasi ya kufuatilia tafakari hii kupitia media ya The Final Warning TV. Basi niwaalike wote kwa pamoja. Kabla ya kuanza tafakari yetu, basi niwaalike tuweze kupiga magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, tunakushukuru, tunakushukuru sana kwa upendo wako mwingi na rehema zako kwetu. Asante kwa kuzuia kila nguvu za pepo wabaya na nguvu za mashetani, nguvu za giza, na kutupatia nguvu ya kuweza kuisikia sauti yako na kutafakari katika saa hii. Uwe nasi tunapojifunza tangu mwanzo hata mwisho wa tafakari hii, na sifa na utukufu vikurudie wewe. Kwa jina la Kristo Bwana wetu tunaomba tukishukuru. Amen. Wapendwa, kama ambavyo nimetangulia kusoma, life is a problem which we must individually work out for ourselves. No one can form character for another. We, each one, has a part to act in deciding for our own destiny. Hakuna mtu anayeweza kutengeneza tabia kwa ajili ya mtu mwingine. Na kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana wa masomo ambayo tumekuwa tukijifunza kupitia media hii ya The Final Warning TV, basi utakuja kugundua kwamba kuna masomo mengi kwa miezi kadhaa, na si haitaacha, tutazidi kuendelea mpaka tufikie pale ambapo tunahitaji kupafikia. Kwa miezi kadhaa tumekuwa tukijifunza sana kile ambacho Mungu anatamani kukiona ndani ya wale ambao ni Waadventista wa Sabato, wale ambao wanakaribia mwisho wa dhama kuu ya ulimwengu huu, mwisho wa mgogoro unaoijia dunia, mwisho wa ulimwengu wa kila kitu katika dunia hii, wale ambao tunaenda kukabiliana na jaribu kuu la ulimwengu ambalo tunaambiwa katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wake ni wa 582, linapotuonyesha kwamba vita kati ya sheria ya Mungu na sheria ya mwanadamu bado haijafikia mwisho wake, na kutakuwepo na makundi mawili: moja, kundi la watu watakaotii sheria za wanadamu, lakini kundi la pili ni wale ambalo watatii sheria ya Mungu. Tunaambiwa vita hii iliyoanzishwa tangu mbinguni itaendelezwa mpaka mwisho wa wakati. Na sentensi moja ambayo mjumbe wa Mungu anatuambia it is kila mwanadamu atajaribiwa. Kila mwanadamu atajaribiwa. Kwa hiyo hakuna ambaye mwanadamu atakuwa hai wakati jaribu hilo litakapokuja ambaye hatajaribiwa. Ime atajua ama hana uelewa juu ya jaribu hilo, lazima atajaribiwa. Kwa hivyo tumeona umuhimu mkubwa sana wa kujifunza ili jaribu hilo linapokuja asiwepo wa kusema sikujua. Lazima tujifunze ili tutambue kama nitajaribiwa niweze kusimama katika upande gani. Lazima tujifunze. Kwa hiyo tumeona katika masomo kadhaa, katika mfululizo wa masomo mengi tumekuwa tukionyeshwa kazi ya msingi ya kufanya katika wakati huu, kazi ya kujenga tabia zetu, kazi ya kuimarisha tabia zetu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tuliona ndiyo kazi kubwa sana, pamoja na yote ambayo tunahitaji kujiandaa, kwa sababu katika makundi yote ya maandalizi muhimu ambayo tuliona yanahitajika katika wakati huu, tuliona maandalizi makubwa ya kimwili, lakini maandalizi makubwa ya kiroho, physical and spiritual preparation, na maandalizi yote yamejitenga katika makundi hayo mawili. Tunapozungumzia habari ya physical preparation, tuliona sana ikizungumzia kwa habari ya jaribu lile ambalo litagusa mahitaji ya watu wa Mungu. Unapozungumzia mahitaji ya watu wa Mungu ni basic needs, chakula, mavazi, malazi. Inazungumzia yale mahitaji ya msingi yaliyochukuliwa kama ni mahitaji ya msingi kwa ajili ya kuimarisha maisha ya mwanadamu. Life is a problem. Maisha ni changamoto. Sikiliza, tukaona kwamba hii kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 13 ambacho ni ramani ya kutuonyesha wapi tunaelekea mpaka mwisho kabisa wa mgogoro huu, inatuonyesha kutakuwa na jaribu kwa watu wa Mungu litakalowazuia kuuza na kununua. Na tukajifunza jaribu hili litagusa sana watu wa Mungu wakizuiliwa kuuza na kununua vyakula, kuuza na kununua mavazi, kuuza na kununua huduma yoyote ya kijamii. Na tukaona suluhisho ni nini basi, kama watu wa Mungu tunahitajika kujiandaa kwa ajili ya dhahama hiyo iliyokuu, kwa sababu itatubidi ama tukubali kukubaliana na matakwa ya ulimwengu ambayo yanapingana na sheria ya Mungu ili tuweze kuruhusiwa kuuza na kununua, au tujiandae Kwa kadiri Mungu alivyotoa maelekezo, ili katika wakati huo, kwa mujibu ama kulingana na maandalizi tuliyoyafanya, tuweze kusimama imara na kwa sehemu yetu ambayo Mungu atujalia kujiandaa, na sehemu itakayosalia itakayokuwa juu ya uwezo wetu, anasema Mungu atafanya kazi yeye mwenyewe. Kwa hiyo tukaona suluhisho kubwa, kitabu ni tulisoma Mika, kitabu ni cha Mika. Natamani hebu tusome haya maneno. Kitabu ni cha Mika 4 mstari wa 10. Natamani tusome maneno haya, Mika 4 na mstari wa 10. Sikiliza maneno haya mjumbe wa Mungu anavyosema, wakati jaribu linapoendelea, nini ambacho kinakuwa ni spiritual preparation, physical preparation? Kwa sababu mimi na wewe tutajaribiwa, kujua ama kutojua haitakuwa ni exception ama udhuru wa kukufanya usijaribiwe. Sikiliza Mika 4 mstari wa 10, na nitakuwa nikitumia pia Biblia ya Kiingereza, lakini nitaitafsiri kwa Kiswahili. Anasema be in pain, uwe na uchungu ama uwe katika uchungu. Anasema and labor to bring forth, uwe katika uchungu ukazae, uwe katika uchungu ukazae. O daughter of Zion, ewe binti wa Sayuni, like a woman in travail, kama mwanamke aliye katika uchungu. Anasema for now shalt thou go out of the city. Sikiliza maneno haya, neno la Mungu linavyoweka wazi. Anasema kwa maana sasa utatoka mjini. Anatumia kabisa, anasema for now shalt thou go forth out of the city. Kwa maana sasa utatoka mjini, and thou shalt dwell in the field, nawe utakaa katika mashamba. And thou shalt go even to Babylon, nawe utafika mpaka Babeli. There shalt thou be delivered, maana huko ndiko utakakookolewa. There the Lord shall redeem thee from the hand of their enemies, huko ndiko Bwana atakako kuokoa kutoka katika mikono ya adui zako. Kwa hiyo Mungu anawaambia watu wake, be in pain, uwe katika uchungu, kwa maana sasa utatoka mjini, utakaa katika mashamba, huko ndiko utakakookolewa. Kwa hiyo tukazi ambayo tumeona kabisa kwamba moja ya maandalizi ama maandalizi muhimu sana katika wakati huu ni watu wa Mungu kutoka katika miji na kuishi katika mashamba. Lakini si kwamba ni kama kitu fulani ambacho ni kigeni, hapana. Lakini tuliona ni mpango wa Mungu tangu mwanzo ili watu waishi katika mazingira ambayo watakuwa scattered. Tunaona uzoefu wa maisha ya wazazi wetu wa kwanza kabisa katika kitabu cha Child Guidance. Child Guidance ni sura ya 62. Anapozungumzia hasa katika muktadha wa chakula, anasema sura ya 62 katika muktadha wa chakula, anasema ili kujua Mungu anataka tule chakula gani. Anataka tule chakula gani? Anasema tunahitajika kusoma katika mpango wa Mungu kule mwanzo, ndipo tunajua Mungu anataka tule nini. Na by the way, na kwa neema ya Mungu tutajifunza sana kuhusiana na uzoefu na kuhusiana na jambo hili nalo liwaambia kuhusiana na Eden. Eden ni maisha gani ambayo watu wa Mungu wanatakiwa kuishi katika bustani ama uzoefu wa Eden. Naomba niwasomee nukuu hiyo ambayo nimeitaja ya Child Guidance, na tamani niwasomee ili tuende vizuri hapa. Natamani niwasomee kwa kadiri Bwana atakavyoruhusu niweze kuipata haraka, basi tuisome. Tuisome. Yes. Child Guidance, na nimeambia ni sura ya 62 ambayo inazungumzia Eating to Live. Eating to Live ndiyo sura ambayo ninahitaji tuisome hapa kwa pamoja kabisa, tuisome kwa pamoja nini ambacho inazungumza katika ukurasa wa 380 aya ya kwanza, kipengele kinachosema choose the best foods. Anasema chagula chakula bora. Sikiliza, ninasoma Nukuu hii ili nikuweke wazi kwa kuonyesha kwamba utaratibu wa Mungu anaposema habari ya kuenda mashambani, na of course sio sehemu kubwa sana ambayo tutaenda kuinani sana katika tafakari yetu ambayo ninaamini itakuwa kwa ajili ya kutusogeza mahali fulani tena. Anasema in order to know what are the best foods, ili kujua kwamba ni kipi chakula bora, we must study God's original plan for man's diet. Ni lazima tujifunze mpango wa asili wa Mungu kwa ajili ya chakula cha mwanadamu, ili kujua ni chakula gani kilicho bora. We must study. Anasema we must study God's original plan for man's diet. Anasema he who created man and who understands his needs appointed Adam his food. Yeye aliyemuumba mwanadamu na anayeelewa mahitaji yake alimchagulia Adam chakula chake. Mwanzo 1 mstari wa 29. Utaenda kusoma hapo. Anasema hivi alimchagulia Adam chakula chake. Grains, fruits, nuts and vegetables constitute the diet chosen for us by our creator. Anasema nafaka, matunda, mizizi, vyakula vya aina ya mizizi, karanga, njugu mawe na kila kitu, na mboga mboga inahusisha ama inajumuisha chakula ambacho yeye aliyetuumba ametuchagulia. Unaweza ukasikia hapo vyakula hivyo vyote vilivyotajwa hapo katika kitabu cha Ayubu mstari sura ya 28 na mstari wake wa 5 inaweka potent statement, sentensi ambayo ni imara kwamba chakula kinatoka ardhini, na hicho ndicho kipimo pekee ambacho utabaki nacho kilicho imara, kwamba ili niweze kutambua hiki ni chakula ama sio chakula, hiki ni cha kuingia tumboni kama tulivyoshauriwa kwenye Counsels on Diet and Food page 328 paragraph 1, ili kujua kwamba yani kwamba kuwa na uangalifu kitu gani kitaingia mdomoni, ili kujua hiki kitu kinapaswa kuingia kwenye mdomo wangu ama akipaswi, kwa sababu kila kinachoingia mdomoni ni lazima kiwe chakula, kwa sababu mdomo uliwekwa kwa ajili ya kutafuna chakula ili kukiandaa kwa ajili ya umeng'enyaji na kwa ajili ya kunywa maji. Sijui kama kuna kazi nyingine ya mdomo zaidi ya hiyo na ya kuongea, lakini kile kitakachoingia tumboni kwa njia ya mdomo, it must be food. Lazima kiwe chakula ama iwe maji. Chochote ambacho kitakuwa kando ya makundi haya mawili kitakuwa sumu. Sikia, measurement ya chakula ni lazima kiwe kimetoka ardhini. Full stop. Lazima kiwe kimetoka ardhini. Kwa hiyo lazima ujue kwamba je, hiki ninachukua nimekiweka mdomoni kimelimwa wapi? Mbegu yake ni ipi? Kinapandwaje? Huenda usijue hivyo, lakini itatosha tu kujua kwamba kinalimwa ama kinatoka ardhini. Hiyo tu itatosha. Ama kama ni maji tusokee kwamba ni maji yamechotwa mahali fulani, nimekunywa. Ni maji yamechotwa wapi? You have to understand. You have to understand. Kwa sababu tunaambiwa we each have a part to decide for our own destiny. Sisi wenyewe tunayo nafasi ya kuamua kwa ajili ya hatima yetu wenyewe. Unayo nafasi ya kuamua kwa ajili ya hatima yako wenyewe. Kwa hiyo lazima uchunguze wakati unapotaka kula, chunguza, je, chakula hiki kinalimwa wapi? Je, kinatoka ardhini? Kama akitoki ardhini, haijalishi ni kitamu kiasi gani, that is not food at all. Hiko sio chakula kabisa. Utakula tu kwa ajili ya tamaa na uloo na ladha ya mdomo ambayo ni perverted, iliyochafuliwa, lakini kamwe hakitakuwa chakula, kwa sababu chakula kinatoka ardhini. Sasa mpango wa Mungu tangu mwanzo, kama ilivyo katika chakula, ilikuwa wanadamu waishi katika mazingira ambayo hayajasongamana.
Ila tunapokuja katika wakati huu, kama ilivyokuwa huruma ya Mungu kwa watendakazi wa saa 9 katika mfano wa Mathayo sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 13, watendakazi wa saa 9 ambao walitakiwa kutimiza kazi yao mpaka saa 12, lakini wakafanya kazi huenda saa 9 hadi saa 10, lakini saa 10 mpaka saa 11 huenda waliacha kazi kabisa. Mungu kwa kuwahurumia alikuja saa 11 kuwakumbusha kwamba we have left you see one hour. Huenda wengine waliondoka katika kazi. Ilibidi mwajiri aje achague watendakazi wengine watakaofidia watendakazi walioiacha imani, walioacha msimamo, waliotupa majembe yao na kutupa na chokoleo na kutupa na slasher, wakaacha kufanya kazi katika shamba la bwana wao. Mungu kwa kuwahurumia alikuja saa 11 kuwakumbusha kwamba we have left with one hour, tumebakiwa na lisali moja, tumebakiwa na lisali moja. Na ndivyo Mungu anavyokuja katika wakati huu wa mwisho kutukumbusha tu kwamba hapa sipo mahali nilipohitaji muishi. Ndiyo maana tunakuta maneno katika kitabu cha Kutoka sura ya 20, Kutoka sura ya 20 mstari wa 8, anaposema kwa maneno ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kwa nini Mungu anawaambia wana wa Israeli remember the Sabbath? Because it was something they have forgotten. So they would have to remember. Ilikuwa ni kitu ambacho walikisahau, walipaswa wakikumbuke, si kwamba hakikuwepo, no, ila wamekisahau. Katika nyumba ya utumwa Misri walitumikishwa na miungu na kazi za matofali, kila siku matofali, matofali, matofali. Kwa hiyo akili zao zikawa diverted, akili zao zikawa perverted, wakasahau Mungu aliyewatoa tangu mwanzo, aliyewatunza, waliosimuliwa na babu zao, walimsahau. Na wengi walioingia kule Misri, yamkini wengine walishakufa. Kumbuka aliingia watu wangapi? 70. Watu 70 wakakaa ile miaka 30 ya mwanzo walikufa. Walibaki wachache, walibaki wachache ambao wangeweza kukumbuka, wangeweza kukumbuka. Wachache waliendelea kurithisha maadili, kurithisha maadili, kurithisha maadili, wachache. Na ndipo unaona mpaka anakuja kupatikana Musa kwa shida mno. Na ndipo Mungu anawaambia remember, kitu hiki kilikuwepo, lakini kwa sababu ya kukaa utumwani miaka mingi mlikisahau. Kwa hiyo kwa huruma yake aliwakumbusha kwamba wanatakiwa kukumbuka. Ndivyo anavyokuja katika wakati wetu. Tusitumie muda mwingi sana hapo anapotuzungumzia habari ya kuishi mashambani. Mjumbe wa Mungu anasema be in pain, uwe katika utungu ukazae mtoto, uwe katika uchungu ukazae mtoto, kwa maana sasa utatoka mjini nao utakaa katika mashamba, utakwenda huko mashambani, maana huko ndiko Bwana atakako kuokoa na maadui zako. Na ndipo tukaanza kutafakari sehemu nyingi sana, visa mbalimbali katika Biblia, ambacho leo tutagusia tu baadhi ya sehemu. Tuliangalia kwa undani sana familia ya Lutu, tukaangalia pia tukagusia familia ya Ibrahimu. Tukaona namna Ibrahimu alivyoitwa kutoka Uru wa Kaldayo, na kile ambacho Mungu alimtoa katika Uru wa Kaldayo ilikuwa ni kumtoa katika influence ya watu ambao wasingeweza kumfanya Ibrahimu awe chombo kinachofaa kutumika na Mungu, kwa sababu the influence that surrounded Abraham ilikuwa ni mvuto uliomzunguka Ibrahimu, ulikuwa ni mvuto mchafu ambao ungemfanya Ibrahimu asiweze kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ili amtumie Ibrahimu, kumbuka alikuwa na makusudi naye ya kumfanya kuwa baba wa mataifa. Kupitia yeye mataifa yale yatakayobeba agano la Mungu yaweze kuzaliwa na kuenea duniani kote. Mungu alikuwa na makusudi ya Ibrahimu, ila ili amtumie ilitakiwa amtoe mahali alipo kumpeleka mahali sahihi ili akaweze kusikia. Nakumbuka Mungu amekuwa akifanya hivyo mara nyingi. Mungu alipomtoa Musa kutoka katika ngome ya Farao, katika makasiri yale ya kifalme. Kumbuka Musa alikuwa katika makasiri ya kifalme, alilelewa kifalme, alikuwa binti, alikuwa ni mtoto wa mfalme, alihesabiwa kama mtoto wa mfalme, binti kijana wa binti wa Farao. Lakini tunaambiwa katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wake wa 25, Waebrania sura ya 11 na mstari wa 25, Hebrews 11 and verse 25. Verse 25. Naomba tusome kwa pamoja katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wake wa 25. Anasema, tuanze mstari wa 24. Anasema, by faith Moses when he came to years. Anasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, anasema hivi, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, refused to be called the son of Potiphar's daughter. Alikataa kuitwa mwana wa binti wa Farao. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti wa Farao. Sikiliza fungu la 25. Anasema choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the pleasures of sin for a season. Anasema hivi, alisema hivi, ni afadhali kuteseka na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi, katika anasa za dhambi. Penda hii statement. Anasema kuliko kujifurahisha katika anasa za dhambi kwa kitambo. Huyu ni Musa alipokuwa mtu mzima. Kumbuka alikulia kwenye ngome ya kifalme na alikuwa anaandaliwa kuwa mfalme, kuwa Farao wa Misri. Lakini alisema hapana, ni heri niteseke na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika anasa za dhambi kwa kitambo. Testimonies for the Churches Volume 5 ukurasa wa 147, 147 anatuambia maneno kwamba death before dishonor or transgression of God's holy law should be the motto of every Christian. Kifo, kufa kuliko kuvunja sheria za Mungu. Ni bora kufa kuliko kuvunja sheria za Mungu. Anasema hii ndiyo itakuwa kauli mbiu ya kila Mkristo. Ilikuwa kauli mbiu ya Musa. Aliona it is better to suffer affliction with the people of God than to enjoy the pleasures of sin for a season. For a season. Mungu alipohitaji kumtumia Musa, ilipaswa kwanza amtoe kwenye mvuto wa kasiri lile la kifalme, kwa sababu tayari kulikuwa na mvuto mchafu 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 ulioingia ndani ya akili ya Musa, na alimtoa akaenda kuchunga wanakondoo 40 years, miaka 40, ndipo akaweza kufaa kutumika na Musa. Na ndipo utakuja kuona kwamba kwa nini Mungu anawaambia watu wake leo waende katika mazingira ya mashambani. Kwa nini? Anahitaji kuondoa mvuto mchafu ulioingiza katika akili zao kwa sababu ya wao kukaa mahali ambapo wamekaa na watu, Kama ilivyokuwa kwa Musa. Musa alikuwa faithful. It means kama alikuwa na wazo kwamba mimi sio binti wa Farao, mimi sio binti wa Farao, aliendelea kutunza maneno yaliyowekezwa na mama yake kwa miaka 12 ile ya mwanzo, aliendelea kuyashikilia. Alisoma elimu ya Misri, vyuo vya Kimisri, lakini bado hakupoteza wazo kwamba I am an Hebrew, mimi ni Mwebrania, sio mtoto wa Farao, sio Misri, sio mtoto wa waabudu miungu wa Misri. Aliendelea kushikilia mawazo yale. Kama aliendelea kushikilia, lakini bado mvuto wa watu, wanafunzi chuoni, mvuto wa watu kwenye makasiri, mvuto wa watu walipoishi ulimchafua vibaya mno, kiasi kwamba ili kuondoa mvuto ule ilihitaji miaka 40. Counsels to Parents, Teachers and Students, ukurasa wa 200 inatueleza hicho kitu kwamba ili kuondoa mvuto mbaya, ili kuondoa elimu ya kipumbavu ambayo Musa aliijenga Misri, ilihitaji miaka 40 ya Musa kunyenyekezwa kwa kuchunga wanakondoo na kondoo kuwa Midian kule kwa wana wa Midian kwa miaka 40. Ilikuwa Mungu anaondoa upumbavu ulioingizwa kwa ndani ya akili ya Musa kupitia vyuo vya Kimisri, vyuo vya Babeli, vyuo vya kiulimwengu wa leo ambavyo vinaingiza mvuto mbaya, hewa chafu ya udanganyifu katika akili za vijana, akili za watoto, akili za watu wazima. Na ndiyo maana Mungu anawaita waende sehemu ya upweke. Anajua kule hawatakutana na vyuo hivyo, lazima wataacha. It is better. Na unisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini kabisa. Ninazungumza haya kwa principle, by application, kwa kanuni na matumizi ya maisha, matumizi ya maisha, kwa sababu kama utapiga hatua kuamua kwamba anaposema kwa maana sasa utatoka mjini na kwenda katika mashamba, hautabeba chuo uende nacho kule, hautabeba shule uende nayo kule, hautaibeba. Nini maana yake? Utaacha. Na sikwambii uache, lakini kama ndiyo njia ambayo Mungu anakugusa ufanye, songa mbele. Utaacha na kusonga mbele, kama Musa ambaye alitaka. Hebu imagine, Musa alihitaji awe mfalme, lakini fikiria njia ambayo wewe unaiendea, cheo gani ambacho unaenda kukipata. Ninasoma elimu ndiyo, lakini je, ni cheo gani ambacho ninatarajia kwenda ambacho tayari ninacho? Wengi leo wanasoma kwa kubeti, yaani anasoma ila hajui kwamba wanatumia msemo atatoboa au atoboe, yaani hajui ila yupo anasonga mbele. Musa alikuwa anajua kwamba ninaenda kuwa mfalme, lakini akasema it is better to suffer affliction with the people of God than to enjoy the pleasures of sin for a season. Ni afadhali kuteseka na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika anasa za mahali ninapoishi, anasa za kazi inayonizunguka kwa kitambo, for a season. Ilikuwa ni kwa njia ya kujishusha na kujikana nafsi. Nakumbuka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 ndipo tutaelewa kwa nini Musa analinganishwa ama anatajwa kuwa alikuwa ni mfano wa Yesu. Kwa nini Musa anatajwa kuwa alikuwa ni mfano wa Yesu na kuwa alikuwa ni mpole? Nakumbuka tunapozungumzia upole sio kukaa kimya ama kutembea ukiwa umefunga mikono na kuinamisha kichwa. Hapana, even the Jesuits can do so. Na mara nyingi tunasoma Exegetical Controversy ukurasa wa 234 233, tunaonyesha majesuit mbinu zao, wanatembea kama wanyenyekevu fulani wastaarabu, Lakini ndani ya akili zao, mioyo yao umejaa uuaji. Even the devil himself can act to be a humble man, a silent man, lakini kumbe it is a silent killer. Sikiliza katika Wafilipi 2 mstari wa 5, Wafilipi 2 mstari wa 5 anasema, "Let this mind be in you." Napenda maneno haya, anasema hebu akili hii iwe ndani yenu, hebu nia hii iwe ndani yenu. Kiswahili tunachokitumia anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu. Nia gani? Anasema let this mind be in you which was also in Christ Jesus. Hebu nia hii iwe ndani yenu ambayo pia ilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo pia ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Nia gani? Sikia. Anasema who being in the form of God, ambaye yeye alikuwa na namna ya Mungu, alikuwa na namna ya Mungu, anasema thought it not robbery to be equal with God. Anasema hakuona kile kitu ni kitu cha kule kuwa sawa na Mungu kwamba ni kitu cha kushikamana nacho. 7 anasema but made himself in anasema but made himself of no reputation and took upon him the form of a servant and was made in the likeness of men. Yesu alipokuwa na namna ya Mungu hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, lakini alikubali kujishusha, akatwaa namna ya mtumwa, akawa katika umbo la kibinadamu. Alijishusha kwa ajili ya kumfikia mwanadamu. Utasoma katika fungu la 8 anasema and being found in fashion as a man he humbled himself. Na kule katika kuwa katika ubinadamu alijinyenyekeza mwenyewe. Anasema and became obedient unto death, na akawa mtii hata kufa, even the death of the cross, hata kifo cha msalaba. Kwa nini nasema death of the cross? Death of the cross ilikuwa ni the most cruelty death, ilikuwa ni kifo cha kikatili kuliko vyote katika kipindi kile cha Wayahudi. Lakini Yesu alijishusha, akatoa namna ya utumwa, akatoa namna ya ubinadamu, na atakuwa baada ya kutoa namna ya ubinadamu akakubali kuchukua adhabu ya kifo. Alikuwa neno fupi anasema he was obedient to death. Inaturudisha katika testimony kwamba death before dishonor or transgression of God's holy law should be the motto of every Christian. Kifo kuliko kuvunja sheria za Mungu inapaswa kuwa kauli mbiu, inapaswa kuwa kauli mbiu ya kila Mkristo kwamba kufa ni bora kuliko kuto kumheshimu Mungu ama kuvunja sheria zake. Inapaswa kuwa nini? Kauli mbiu, sio one voice, sio one voice. Kwa nini maelezo hayo? Huonyesha kwamba mpango wa Mungu aliyoweka kwa ajili ya maandalizi tunayohitajika leo, spiritual and physical preparation, sio maandalizi ambayo ni kitu ambacho ni kigeni anachokileta kwetu, lakini ni maisha yale yale ambayo yalikuwa ni mpango wa Mungu tangu mwanzo, lakini kwa sababu ya kuishi katika hewa inayochafua ilibidi Mungu atukumbushe kama alivyowakumbusha, kama anavyowakumbusha, kama alivyoonyesha kuwakumbusha watendakazi wa saa 11 ambao watakuja kumaliza kazi katika risali moja tu, kazi ya kufunga historia ya dunia. Na ni kwa sababu kazi ile ile ambayo walipaswa kuifanya watendakazi wa saa 9, lakini kwa sababu ya kulegea, kwa sababu ya kuzembea katika kazi, lakini si kuzembea, kuacha kabisa kazi yao na kuchukua huenda kuachana kabisa na kazi, Mungu ilibidi aje Kuwaweka watendakazi ama kuongeza nguvu ya watendakazi ili kuweza kukamilisha kazi yake. Ndiyo maana tukija katika Ufunuo 18 tunaambiwa malaika mwingine mwenye utukufu na mbingu ikaangaza kwa utukufu wake, mwingine akaja kumtia nguvu malaika yule aliyekuwepo. The loud cry of the third angel. Malaika huyu anakuja kutia nguvu malaika watatu. Kwa nini anakuja kumwongezea nguvu? Kwa sababu watendakazi waliohitajika kufanya kazi, nguvu iliyohitajika kutumika haikutosha kumaliza kazi. Mungu anakuja kwa huruma zake kuwaongezea nguvu waweze kumaliza kazi. Ujumbe wa mwisho wa rehema. Na hiyo ndiyo itakayofanya wengi wale ambao kweli wamedhamiria kuokolewa wataimba kama alivyosema Musa, ni bora kuteseka na watu wa Mungu, ni heri tuzuiliwe kuuza na kununua, ni heri tunyang'anywe nyumba zetu. Waebrania 10 mstari wa 34. Tunaonyeshwa kabisa kwamba tena watu watakubali kwa furaha, watanyang'anywa mali zao, nyumba watanyang'anywa, mashamba watanyang'anywa, kila kitu watanyang'anywa. Kwa nini? Watakosa vigezo vya kumiliki mali yoyote ya dunia hii. Anasema ni heri tuteseke na watu wa Mungu, tusiwe na nyumba, tusiwe na mashamba, tusiwe na chochote, lakini tubaki na Kristo, kuliko kujifurahisha katika anasa ya kukaa katika jumba lolote kwa kitambo, alafu nikapoteza nafsi yangu. Yesu akizungumza katika kitabu cha Luka naomba tusome maneno haya katika kitabu cha Luka sura ya 17. Tutaangalia kipindi ambacho Yesu alikizungumza kitakachokuwa kinalingana sana kuonyesha kwamba mwana wa Adamu yu karibu mlangoni. Luka 17 na mstari ule wa 27. Wa 27 tutaanza katika mstari wa 26. Anasema, and as it was in the days of Noah, so shall it be also in the days of the Son of Man. Kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, kadhalika ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Anasema they did eat, they drank, they married wives, and they were given in marriage until the day that Noah entered into the ark, and the flood came and destroyed them all. Anasema walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa wake na kuolewa, mpaka Nuhu alipoingia ndani ya safina na gharika ikaja na kuangamiza wote. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Na kwa nini Yesu alizungumza sana kurifaa katika kipindi hiki, kipindi kile ambacho kilikuwa ni kipindi cha, nitazungumzia vitu vichache, vitu kadhaa tu, vitu vichache ambacho nitavigusia katika kipindi kile cha Lutu. No, kipindi kile cha Nuhu. Katika tafakari yetu ya leo nitagusia tu vitu kadhaa kama viwili ama vitatu. Kwa nini Yesu alizungumzia sana katika kipindi kile? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6, Mwanzo sura ya 7 ndipo utapata kwa namna fulani ama kwa maelezo yanayozungumzia nini kilikuwepo katika kipindi cha Nuhu, nini kilikuwepo katika kipindi kile cha gharika, nini ambacho kilikuwepo. Katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza nitasoma, anasema, and it came to pass when men began to multiply on the face of the earth, and daughters were born unto them. Anasema nayo ikawa wakati watu walipoenea, walipoongezeka katika nchi, na wana wa wanadamu wakazaliwa, Fungu la pili anasema that the son of God saw the daughters of men that they were fair, and they took them wives of all which they chose. Anasema watu wana wa Mungu, wakati wana wa wanadamu dunia ilipoongezeka katika nchi na wana wa wanadamu wakazaa mabinti, kiasi kwamba wana wa Mungu wakawaona wana wa wanadamu kwamba wanawapendeza ama ni wazuri, wakatwaa wakajichagulia wake waliotaka. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuja kitu ambacho kilifanya watu wa kipindi kile, katika mafungu hayo mawili ya Mwanzo yanabeba maana kubwa sana, ama yanabeba uzito mkubwa sana. Sehemu kubwa sana imejikita hasa katika makundi, katika mafungu hayo mawili ya Mwanzo 6 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Na ndipo uzito mkubwa sana wa hali ilivyokuwa katika kipindi kile cha gharika, kipindi kile cha Nuhu, hali ilivyokuwa ya watu ilijengwa katika tafakari ya mafungu hayo mawili. Na ndipo utaona katika fungu la tatu ndipo Bwana anaamua, and the Lord said, my spirit shall not always strive with man. Roho yangu haitashindana na mwanadamu kamwe. For that he also is flesh, yet his days shall be 120 years. Anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu kamwe, kwa maana yeye pia naye ni nyama, hivyo siku zake zitakuwa miaka 120. Ni baada ya wana wa Mungu kwanza, ni baada ya dunia kuongezeka. Baada ya dunia kuongezeka, lakini sio kuongezeka tu, sio kuongezeka tu, ni baada ya wana. Na ukiangalia hapo katika muktadha utaona kwamba kuna mambo mengi sana katika mafungu hayo mawili. Utaona kwamba wana wa wanadamu, nitakuelezea tu kwa general ili upate maana utakapotafakari wewe mwenyewe. Wana wa wanadamu walikuwa wengi kuliko wana wa Mungu. Wana wa wanadamu walikuwa wengi kuliko wana wa Mungu. Hiyo ni kwanza, hiyo ni cha kwanza. Lakini kitu kingine wana wanadamu walionekana kuwa ni wazuri kuliko wana wa Mungu katika mtazamo wa uzuri wa kidunia, katika viwango vya kiulimwengu. Lakini kitu kingine ambacho tunakiona hapo, kitu kingine ambacho tunakiona hapo, wana wa Mungu huenda waliona uhaba wa watu wa kufungamana nao katika familia kwa wana wa Mungu. Sasa sikiliza. Muktadha wa kwanza anazungumzia kile ambacho kilitokea katika maadili mabaya, mmomonyoko wa maadili katika familia ama katika ndoa. Hicho ndicho kitu cha kwanza kabisa kilikuwa kimetokea hapo. Ilitokea wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni watu gani? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5, Mwanzo sura ya 5 utaona mtu mmoja aliyezaliwa katika sura ya 5 mstari wa 3. And Adam lived 130 years and bare a son of his own likeness, after his image, and called his name Seth. Anasema Adam aliishi miaka 130 kisha akamzaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake, akamuita jina lake Seti. Utaona kwamba huyu Seti tangu mwanzo alizaa wana Kaini na Habili. Habili alibeba maelekezo ya baba yake aliyopewa na Mungu pale Eden kabla ya kutolewa. Baada ya kutolewa, Aliyopewa maelekezo pale kuhusiana na ibada na kafara za wanyama, Mwanzo 3 mstari wa 21, Abili aliendelea kuzibeba mpaka Mwanzo 24. Mwanzo sura ya 4 tunaona kwamba Kaini kwa sababu ya wivu alimuua mdogo wake, kwa sababu Kaini yeye hakubeba zile taratibu ambazo Mungu aliziweka mwanzo. Mungu aliziweka tangu mwanzo ili zitunzwe na wao, lakini hakuzibeba. Na ndio utaona kwamba Kaini anakuja kumuua Abili, na Abili ndiye aliyetunza maelekezo ya Mungu. Hayo ni tafakari nyingine. Lakini Seti baada ya kuzaliwa alibeba, anasema likeness and image of Adam, alibeba sura na mfano wa Adamu. Nini ambacho kinamaanisha hapo? Alibeba tabia ile ile ambayo Adamu alikuwa nayo. Kwa hiyo alibeba agano na kukabaki na makundi hayo mawili. Tunapomsoma Kaini katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 16, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 16 anasema hivi, and Cain went out from the presence of the Lord, na ndipo Kaini akatoka mbele ya uwepo wa Bwana. Anasema and dwelt in the land of Nod on the east of Eden, naye akakaa katika mji wa Nodi katika mashariki ya Edeni. And Cain knew his wife and she conceived and bare Enoch. Na Kaini akamjua mke wake, naye akazaa mwana akamwita Enoch. And he builded a city. Anasema Kaini baada ya kumjua mke wake na kumzaa mtoto wao, Kaini nini alikijenga? Anasema he builded a city. Sikiliza. And he called the name of the city after the name of his son Enoch. Naye akauita jina la mji ule kwa jina la mtoto wake Enoch. Kwa hiyo utaona ilikuwa ni tabia ya Kaini kuita miji, kuanzisha na kujenga miji. Hii ilikuwa ni worldly plan, mpango wa kiulimwengu uliokuwa unapingana na mpango wa Mungu. Kaini alisimama kama devil's apostate, kama devil's ambassador, kama wakili wa shetani, kama mjumbe wa shetani, ama kama mwakilishi wa shetani tangu mwanzo, kupingana na taratibu ya Mungu katika ibada, kupingana na taratibu ya Mungu katika maisha. Kaini alisimama pale kumwakilisha shetani na mfumo wa maisha ambao Mungu aliutaka tangu mwanzo Eden. Kaini anakuja kupingana nao kwa kuanzisha mji wa Nodi, lakini haitoshi, akajenga mji na kuita kwa jina la mtoto wake. Kwa hiyo Kaini ndiye aliyeanzisha miji. Tulijifunza siku moja katika kitabu cha Patriarch and Prophet ama Wazee na Manabii ukurasa wa 80, lakini ukurasa wa 85 ilituonyesha kwamba ilikuwa ni Kaini ndiye ambaye pia alichagua siku yake mwenyewe ya kupumzika kando ya Sabato. Kando ya Sabato. Alichagua siku yake tofauti kabisa ya ibada, siku yake tofauti kabisa ya kupumzika. Alikuwa ni Kaini. Alikuwa ni Kaini. Tulisoma katika kitabu cha naomba tuyasome tu maneno haya katika kitabu cha Patriarch and Prophet, Patriarch and Prophet, Patriarch and Prophet, Patriarch and Prophet. Kitabu hiki ni cha Wazee na Manabii, Wazee na Manabii, ukurasa wa 80, ukurasa wa 80 na aya ya 3. Sikiliza maneno haya mjumbe wa Mungu anavyosema. Anasema, before the fall our first parents had kept the Sabbath. Kabla ya anguko, wazazi wetu wa kwanza waliitunza Sabato, which was instituted in Eden, ambayo ilianzishwa Eden. And after their expulsion from paradise, they continued its obedience, its observance. Anasema hivi, na hata baada ya kufukuzwa katika paradiso ya Edeni, waliendelea kuitunza nini? Sabato.
They had tasted the bitter fruits of disobedience. Walionja matokeo ya kutokutii, matokeo ya uasi. And had learned what everyone that tramples upon God's commandments will sooner or later learn. Anasema nao walijifunza kitu ambacho kila mmoja ambaye atajikwaa, ambaye ataanguka katika kutotii sheria za Mungu, punde ama hapo baadaye atajifunza. Anasema hivi, that the divine precepts are sacred and immutable. Atajifunza nini? Anasema kwamba maelekezo ya mbinguni ni maelekezo ya mbinguni, anasema ni matakatifu moja, lakini hayabadiliki. Anasema and that the penalty of transgression will surely be inflicted. Anasema kwamba na adhabu ya kutokutii, adhabu ya uasi, kwa hakika itampata yule ambaye ameasi. Anasema the Sabbath was honored by all the children of Adam. Sabato iliheshimiwa na watoto wote wa Adam. Anasema that remained loyal to God, ambao walibaki kuwa watiifu kwa Mungu, tukimwanzia Abili, tukija na Seti, tunafata Enoch ambaye alitwaliwa na Mungu. Sabato iliheshimiwa na hao wote. Lakini angalia, nataka nikuonyeshe ili uone, upate overview ya wana wa ulimwengu katika kipindi kile cha Nuhu, ili tuje katika kipindi chetu, ili tuone in general view katika maana yake iliyo ya juu itakayotusaidia tunapotafakari sisi wenyewe maandiko haya aya kwa aya, tutapata maana kwa kina. Tunapojifunza hapa tunajifunza in a general view ili kupata kitu ambacho kitatufungua masikio yetu, kitatufungua macho yetu, ili kuona kwamba kumbe hapa ni nini ambacho Mungu anatamani tukisikiliza. Sikia, anasema but Cain and his descendants did not respect the day upon which God had rested. Lakini Kaini pamoja na vizazi vyake hawakuheshimu. Kaini pamoja na vizazi vyake hawakuheshimu siku ambayo Mungu alipumzika. They chose their own time for labor and for rest. Walichagua muda wao wenyewe wa kufanya kazi na kupumzika, regardless of Jehovah's express command. Anasema na kutokujali maelekezo ya Mungu, maelekezo yaliyo wazi ya Mungu. Ilikuwa ni Kaini ndiye aliyekuwa mvunjaji wa kwanza wa Sabato. Ilikuwa ni Kaini ndiye aliyekataa maelekezo ya Mungu ya kwanza katika kutunza Sabato. Alikuwa ni Kaini. Alikuwa ni Kaini ndiye aliyekuwa wa kwanza kuvunja maelekezo ya Mungu ya kuishi katika mazingira ya mashambani. Ilikuwa ni Kaini. Na yeye ndiye aliyeanzisha mji wa Nodi, akaanzisha na mji wa Enoch. Ilikuwa ni Kaini, na ile roho ikaendelea kurithiwa na vizazi vyake vyote, kwa sababu tumeambiwa but Cain and its descendant and his descendant did not honor the day upon which God had rested. Hakuheshimu siku ambayo Mungu alipumzika. Ilikuwa ni Kaini na vizazi vyake vyote. Wavunjaji wa kwanza wa Sabato alikuwa ni Kaini na vizazi vyake vyote. Na wale ambao leo pia wanakataa utunzaji wa Sabato wanakuwa katika kundi la uzao wa kizazi cha Kaini. Sasa sikiliza hapa. Sikiliza hapa kwa makini. Kupanga ni kuchagua. Uwe katika uzao wa Seti ama uzao wa Kaini. Swala ni utunzaji wa Sabato ama kuikataa Sabato. Hata kama utaruka upinge namna gani, Kama unakataa utunzaji wa Sabato, unabaki kuwa ni mzao wa Kaini na kizazi cha Kaini. Kama wale ambao watakubali kuitunza Sabato, utabaki katika kizazi cha Adamu, kizazi cha Seti ambacho kinakuja mpaka kuwa kuzaliwa kwa Kristo. Yesu hakuzaliwa katika uzao wa Kaini. Why? Kwa sababu uzao wa Kaini uliangamia na gharika. Uliangamia na gharika. Lakini chembe chembe zake ziliendelea. Tungechambua kwa kina mpaka kuja huku, mpaka wale waliokuja kuijenga Babeli. Unaona kabisa hata Nuhu anaingia katika safina, lakini watoto wake they were not. Hapa unisikize kwa makini. They were not full converted to themselves. Bado walikuwa na chembe chembe fulani. Lakini kwa nini waliokolewa? Mungu aliwatunza kwa sababu ya uaminifu imara wa baba yao. Lakini hivyo sivyo itakavyokuwa kwenye pambano la mwisho. Hivyo sivyo itakavyokuwa kwenye pambano la mwisho. Ezekiel 14:20 inaweka wazi, wajapokuwamo ndani yake Nuhu. Kwa nini Nuhu? Gharika. Danieli. Kwa nini Danieli? Kwenye tundu la simba. Ayubu. Na wote hao wanatajwa walikuwa ni faithful, perfect, righteous. Tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo, nisikilize kwa makini. Kwenye kitabu cha Mwanzo, kwenye kitabu cha Mwanzo, nisome haya maneno. Kwenye kitabu ni cha Mwanzo, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 9. Sikiliza kwa makini. Anasema hivi, mstari wa 9, this as a generation of Noah. Noah was a just man and perfect in his generation. Anasema hiki ndiko kizazi cha Nuhu. Nuhu alikuwa mtu mwenye haki na mkamilifu katika kizazi chake. Nani? Nuhu. Hiyo haitoshi. Anasema Noah and Noah walked with God. Na Nuhu alitembea na Mungu. He walked with God. Na tunaona kwamba wakati Enoch alipotembea na Mungu, ndipo Enoch alitawiwa. Nini maana ya kutembea na Mungu? It means Nuhu alikuwa ni mtiifu kwa maelekezo yote ya Mungu. Lakini tunakuja hata kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 13 inatupatia phrase nyingine hapa. Phrase nyingine katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13, sura ya 13 na mstari wake wa ngapi? Naomba tusome hapa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 na mstari wa kwanza. Tuanze wa kwanza. Anasema, and Abraham went up out of Egypt, he and his wife and all that he had, and Lot with him in the south. Anasema Ibrahim akatoka nchi ya Misri, yeye pamoja na mke wake na vyote alivyokuwa navyo, na Lutu pamoja naye kwenda kusini. Anasema, and Abraham was very rich in cattle, in silver and in gold. Naye Abrahamu alikuwa tajiri katika mifugo, katika shaba na katika dhahabu. And he went on his journey from south even Bethel out unto the place where his tent had been at the beginning between Bethel and Hai. Nini ambacho nikitaja hapa na taji katika verse 2 number 1. Anasema Ibrahimu alipotoka Misri, Lutu alitembea pamoja naye. Walitembea pamoja. Lakini Amos anatuwekea kitu kingine katika kitabu cha Amos. Katika kitabu cha Amos tunapozungumzia kutembea pamoja na Mungu, Amos Amos chapter 3, tufike pale katika kitabu cha Amos sura ya 3 na mstari wa 3. Anasema, can two walk together except they be agreed? Je, watu wawili waweza kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Unapoambiwa Enoch alitembea na Mungu, nini tafsiri yake? Enoch alipatana na Mungu. Na kupatana na Mungu it means alikuwa obedient to God, alikuwa ni mtiifu kwa Mungu. Tunapoambiwa kwamba Nuhu alikuwa ni mtiifu kwa Mungu, Nuhu alitembea na Mungu, inamaanisha kwamba Nuhu alikuwa mtiifu kwa Mungu, kwa sheria za Mungu. Tunaambiwa Nuhu alikuwa ni just man and perfect. Alikuwa ni mtu mwenye haki na mtii katika kizazi chake, naye alitembea pamoja na Mungu. Huyo alikuwa kipindi cha Nuhu. Na katika kutembea pamoja na Mungu, kama ilivyokuwa kwa Ayubu. Ayubu tulikuwa tunamsoma Ayubu katika kitabu cha Ayubu. Tufike hapo tusome kitu kimoja katika kitabu cha Ayubu, namna Ayubu anavyoelezewa katika kipindi chake. Ayubu sura yake ya kwanza kabisa, kuna kitu ambacho ninahitaji tukiangalie pale. Ayubu sura yake ya kwanza kabisa, sura yake ya kwanza kabisa, sura yake ya kwanza katika mstari wa 5. Katika mstari wa 5, sikiliza. Anasema tuanze mstari wa 4. And his sons went and feasted in their houses. Na wanawake wakaenda kufanya karamu katika nyumba zao. Everyone his day, kila mmoja katika siku yake. And sent and called for their three sisters to eat and drink with them. Nao wakawaita dada zao watatu ili kula na kunywa pamoja nao. Unaona watoto wake walikuwa ni wapenda tu sherehe, karamu na nini. Lakini angalia Ayubu alichokuwa anafanya. And it was so, nayo ilikuwa ya kwamba when the day of their first feasting were gone about, wakati siku yao ya karamu ilipopita, that Job sent and sanctified them. Anasema ndipo Nuhu akaenda na kuwatakasa, and rose up early in the morning, naye akaamka alfajiri na mapema, and offered burnt offering according to the number of them all, naye akatoa sadaka ya kuteketezwa kulingana na idadi ya watoto wake. Anasema for Job said, kwa maana Ayubu alisema, it may be that my sons have sinned. Anasema huenda watoto wangu wametenda dhambi, wametenda dhambi, and cursed God, na kumkosea Mungu katika mioyo yao. Thus did Job continually. Hivyo ndivyo alivyofanya Ayubu daima, kutoa dhabihu kwa ajili ya watoto wake, ili kwamba huenda wamefanya dhambi, Bwana watakase, Bwana waokoe, Bwana wasamee. Na hayo ndiyo maelekezo ya Mungu katika kitabu cha Adventist Home ukurasa wa 217. Maelekezo ya Mungu kwa baba, asubuhi na jioni anapaswa kutoa dhabihu kwa ajili na kutubu dhambi kwa ajili yake na kwa ajili ya mke wake na watoto wake. Lakini katika mgogoro tunaokwenda, lazima watoto waimarishwe nao, kwa sababu jaribu la mwisho tunaloliendea, kitabu cha Pambano Kuu kurasa 515 inasema wakati wa, naomba nisome hii ukurasa wa 515 aya ya 4 kwa wale wanaotumia nakala hizi ndogo, The Great Controversy page 623 anasema wakati wa taabu ambao mfano wake haujawahi kuwepo kamwe huu karibu kufunuliwa kwetu, na tutahitaji uzoefu ambao kwa sasa hatuna na ambao watu wengi sana ni wavivu mno kupata.
Kwa hiyo kuna uzoefu ambao tunahitaji leo, na anasema wengi mno ni wavivu mno kuupata. Jaribu tunaloliendea halilingani na kipindi cha gharika, halilingani na kipindi cha Ayubu, halilingani na kipindi chochote kile cha historia ya dunia. Kwa maana tunaambiwa ya kwamba katika wakati huu wa taabu, kila mtu ni lazima asimame kwa ajili yake mwenyewe mbele za Mungu. Kwa nini? Itahusisha suala la kuishi mbele za Mungu without an intercessor. Kumbuka aya ya kwanza tuliyoanza nayo katika kitabu cha Fundamentals of Christian Education, life is a challenge. Maisha ni changamoto ambayo lazima tuitendee kazi sisi wenyewe. No one can form a character for another. We each one of us have a part to decide of our own destiny. Sisi wenyewe tuna sehemu ya kuamua kwa ajili ya maisha yetu wenyewe. Kwa hiyo lazima tuamue leo, I want to be a descendant of Cain or a descendant of Seth. Niwe mzao wa Kaini ama mzao wa Seti. Na niliwaambia kwamba alikuwa ni Kaini mvunjaji wa kwanza wa Sabato. Alikuwa ni Kaini aliyekataa kafara ya Kristo pale msalabani. Na nitakuonyesha kwamba ni namna gani leo kanisa la Waadventista wa Sabato kama wana wa Israeli wa leo, jinsi shetani kwa kuwatumia viongozi, Yuda 1:4, viongozi makafiri ambao wamejiingiza kwa siri, majesuit, ili kuwageuza Waadventista wa Sabato, kuwatoa kutoka katika uzao wa Seti na kuwapeleka kwa kasi kuwa uzao wa Kaini. Uzao wa Kaini ulikuwa nje ya hekalu, nje ya huduma ya Yesu. Walikataa huduma ya Yesu ya kafara ya upatanisho. Na ndipo utaona leo kupitia vision ya One Voice 2027, wana wa Israeli wa leo, Waadventista wa Sabato wa leo, wanatoka katika kumwamini Yesu mahali alipo, kuwatoa mpaka chumba cha pili, mpaka nje, watawatoa mpaka nje ya hekalu, wakawe mapagani na makafiri kabisa. Hatimaye Pambano Kuu ukurasa wa 504 inatimia. The Great Controversy, page 608, paragraph 1. As the storm approaches, kwa kadri tufani ikaribiavyo, kundi kubwa la watu, kundi kubwa la Waadventista wa Sabato ambao walijidai kuuamini ujumbe wa malaika yule watatu, lakini hawakuwa wametakaswa kwa njia ya kuutii ukweli, watauacha msimamo wao na kujiunga na askari wa upinzani. Wapi? Nje. Kwa sababu wakati huu, sikiliza, tangu Kristo alipokufa msalabani, watu wake walipaswa kumtazama Kristo daima kama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Wanamtazama wapi? Msalabani. Lakini shetani kwa kutumia viongozi, I believe huwa anatumia viongozi, kwa kuwatumia viongozi waliojiingiza kwa siri, anawatoa macho ya Waadventista wa Sabato leo. Tusimtazame Kristo msalabani, tuangalie chini kule ziwani. Kwa hiyo kutoka kwa chumba cha pili wanapita kwenye kafara msalabani kwenda kwenye ubatizo nje, ua wa nje. One Voice 2027 inawatoa Wasabato kutoka chumba cha pili kuwapeleka ua wa nje kabisa, ua wa nje kabisa, ambako Ufunuo inatuambia, unajua ni mambo ya ajabu sana, ambako Ufunuo inatuambia kabisa Ufunuo inatuonyesha kabisa katika Ufunuo sura ya 22 mstari wa 15 anasema hivi, for without are dogs and sorcerers Anasema kwa maana huko nje, kwenye ua wa nje wako mbwa, ua wa nje wako mbwa, ua wa nje wako wachawi. Sikia, anasema and warmongers, na waongo, and murderers, na wauaji, and idolaters, na waabudu sanamu, and whosoever loves and makes lie, na kila mtu apendaye na kuutenda uongo. Wapi? Nje, nje ya hekalu, nje ya chumba cha pili kuna mbwa, lakini ndiko Wasabato wanapelekwa kule nje ya ua wa nje kwenda kuwa wana wa ulimwengu. Na ndipo sasa tutakapokuja kuona nini ambacho Yesu anatuambia kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu. Nimekwambia mafungu yale mawili ya mwanzo tu, na ndipo nitaenda nayo tu hayo tu ya mawili ya mwanzo, yanabeba maana kubwa nzito ya nini ambacho kilikuwa katika kipindi kile cha siku za Nuhu. Wana wa ulimwengu, wana wa Mungu waliona binti za wanadamu kuwa ni wazuri, nao wakafanya muungano nao. Muungano unatajwa moja, muungano wa ndoa. Wana wa Mungu walienda kuwaoa binti za wanadamu. Tena anasema they married wives, waliwaoa wanawake. Kwenye kitabu cha Patriarch and Prophet kwenye sura ile ya 7, sura ya 7 ya kitabu cha Wazee na Manabii sura ya 7, utaona kwamba anasema kipindi kile kulikuwa na ndoa za mitara, ambayo kwenye sura ya mwanzo tuliona mtu mmoja ambaye alianza desturi hiyo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 na mstari wa 28. Sikiliza. And Lamech lived an 108 and 2 years and begat a son. Sio Lamech huyu. Anyway, tulimuona Lamech ambaye alioa binti wawili, wanawake wawili, ndoa za mitara. Ndoa za mitara. Na kwa nini watu wanaoa mitara? Hakuna kitu kingine isipokuwa ni kuridhisha tamaa mbaya za mwili. Hakuna kingine, kwa sababu hakuna sababu ya msingi. Ipi? Ipi sababu? Yaani hakuna sababu yoyote nje ya kuridhisha tamaa mbaya za mwili inayomsukuma mwanaume kuwa na wake wawili ama kuwa na mke na mchepuko. Ni tamaa mbaya za mwili tu, hakuna kingine, hakuna sababu nyingine yoyote ambayo itakubalika na neno la Mungu, ambayo itakubalika katika mawazo ya watoto wa Mungu ya mwanaume kuoa wake wawili zaidi ya kutimiza tamaa mbaya za mwili, hakuna kingine. Kwa kipindi kile watu walioa ili kuridhisha tamaa za kimwili na kutokuwa na kiasi, kupitiliza. Hiyo ndiyo inayoelezwa katika kitabu cha Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza sura ya 17. Sura ya 17 imeeleza kabisa inayosema purity of heart, usafi wa moyo, kile ambacho kilikuwa katika kipindi cha Nuhu, kuridhisha tamaa za mwili. Sikia, katika ulimwengu huu shetani anachokifanya leo ni kuwageuza wale ambao wangepaswa kuwa wana wa Mungu kuwa wana na binti za ulimwengu ndani ya kanisa. Utakuja kuelewa sasa kwamba ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato huenda mtu leo, kijana leo, ama mwanaume leo anaweza akasema ninaoa binti ndani ya kanisa humu humu la Waadventista wa Sabato, lakini kumbe ni binti wa ulimwengu.
au ni binti za wanadamu, miongoni mwa binti za wanadamu, kwa sababu shetani analigeuza kanisa kupitia viongozi walioingia kwa njia ya udanganyifu kwa lengo misheni maalum, kama alivyowatumia. Kumbuka jaribu kubwa kwa wana wa Israeli ilikuwa wakati walipokuwa katika kingo za Yordani, kingo za Yordani, na ndio utaona kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 25 waliangamia watu zaidi ya 25,000 pale, one day, 23, 25, one day. Nini ambacho shetani alikitumia? Alitumia viongozi kupenyeza ile mvuto wa kwenda kuwachachua wana wa Israeli, wakajihusisha katika ulafi, ulevi, uzinzi na uasherati, mpaka mtu mmoja kwa ujasiri akachukua kahaba wa kidunia anakuja naye kwenye kambi na kwenda kuzini naye kwenye kambi ya hekalu. Ukisoma Hesabu 25 utaelewa kile ambacho Phineas alikifanya cha kuchoma upanga yule mwanaume, ikatokea kwenye mgongo wa mwanamke. Nini ambacho kinaonyesha walikuwa wanazini kwenye kambi ya wana wa Israeli? Ujasiri aliokuwa nao wa ajabu, na sio ajabu leo mchungaji anakuwa ni mchungaji kwenye mtaa wa Adventista wa Sabato, lakini mke aliye naye ni binti za wanadamu, binti za wanadamu, binti mke asiyetaka kufuata dress reform, asiye matengenezo ya mavazi hafuati, anavaa nusu uchi, mabega yako nje, mapaja ama miguu iko nje. Kama iko nje ni mpasuo, kama sio mpasuo inabana, nguo za ndani zinaonekana ama shepu inaonekana. Binti za wanadamu ndani ya kanisa, binti asiyetaka kufuata matengenezo ya chakula, anakula ili mradi kitu kinatafunika ama ni kitamu. Mwanzo niliwaonyesha kipimo gani tunatumia kupima hiki ni chakula ama sio chakula. Kitu cha kwanza lazima kitoke ardhini. Kama hakitoki ardhini, that will never be food. Kama hakitoki kwenye ardhi, hakamwe hakitakuwa chakula. Najua mtu mmoja atakuuliza nyama inakuwaje? Wala hata hahitaji maswali mengi. Kama unaichimba kwenye ardhi, huenda hiyo nyama ni chakula. Kama haitoki ardhini, nyama sio chakula kamwe, na hakitakuwa chakula, kwa sababu hakitoki ardhini. Binti za wanadamu hawazingatii matengenezo ya mavazi, hawazingatii matengenezo ya chakula, lakini ni wale wanaopenda fashions za kiulimwengu, wasiokuwa tayari kuwafuatana na mfumo wa maisha ambayo Mungu anayahitaji katika wakati huu ya kuishi katika mazingira ya mashambani, lakini wasiokuwa na ibada iliyo imara. Siku ya Sabato kupika kwake, huyu ni mke wa mchungaji, kupika siku ya Sabato au ni shida. Anawasha moto, anakatakata na vitunguu, anaosha na mchele, anapika siku ya Sabato kwa ujasiri bila aibu. Binti za wanadamu. Na hawa ndio aina ya mabinti ambao wako ndani ya kanisa. Huyu naye anataka aolewe na kijana wa Mungu. Hiki ndicho kinachoendelea ndani ya kanisa. Kwa hiyo wakati watu wanapopima vigezo hivyo vyote na kuangalia kwamba ni nani atakidhi vigezo hivi vyote, binti vijana wa kimungu, wana wa Mungu, waliona binti za Mungu ni wachache kwa macho yao ya kibinadamu. Wakawaona binti za wanadamu ni wazuri na ni wengi ndani ya kanisa wamejaa, wenye shepu wamejaa ndani ya kanisa, sura nzuri, wamejifunga funga huko. Waliwaona binti za wanadamu ni wazuri, lakini hawana ibada, hawazingatii kanuni na maelekezo ya Mungu kwamba binti wa Mungu aonekeneje. Walibaki na uzuri wa kuonekana, uzuri wa ndani kumeoza. Hawa ndio wako ndani ya kanisa, ndani ya kanisa wengi.
Kwa hiyo waliamua tu kuoana, kufungamana nao, ili mradi tu amepata binti wa kulala naye, au ili mradi tu amepata binti wa kumuita mke. Sikia, sikia, kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo inavyokuwa siku zake mwana wa Adamu. Na wachungaji leo wakiwekwa kuhubiri, kuwaeleza watu kanuni za maadili juu ya familia na ndoa, wamebaki kuhubiri mapenzi, sio ndoa na familia. Wanasisitiza na kuhamasisha mapenzi mimbarani. Sema mtumishi, kwa namna gani? Sikiliza, Mungu ametupatia lulu za pekee. Waadventista wa Sabato tunavyo vitabu vinavyoelezea misingi imara ya familia za Waadventista ziweje. Kitabu kizuri, Nyumba Mwadventista, Ufunuo Publishing wamekiita wanavyokiita wao kwamba Siri ya Ustawi wa Familia. Ni kitabu kizuri, kitabu imara. Lakini nenda leo, ndicho kinachotumika kwenye mikutano? Hapana. Mchungaji anakuja na falsafa zake, sio unajua vijana wengine wakitaka kutongoza mara anajing'ata. Ni vitu gani hivi? Kwa hiyo wachungaji wamebaki ni wahubiri wa mapenzi, not marriage. Shuhuda juu ya ngono, uzinzi na talaka, vitabu vipo. Malezi ya watoto, barua kwa vijana wanaopendana, ujumbe kwa vijana. Vitabu viko vingi ambavyo vina madini ya thamani ya kuimarisha vijana wanaojiandaa kuingia katika muungano wa familia, ili wasije wakaona binti za wanadamu kuwa ni wazuri regardless their spiritual destitute. Yaani wakaangalia uzuri wa wanadamu, binti za wanadamu, pasipo kuzingatia ufukara wao wa kiroho. Lakini hicho ndicho kinachotokea leo na ndiyo chanzo cha ugomvi na migogoro na maumivu mengi katika familia nyingi leo. Kuingia katika familia ya watu wasiokuwa na principle za ibada, kuzingatia maisha ya mfumo wa maisha unaohitajika leo, lakini kutozingatia kanuni ya Mungu katika matengenezo, mavazi, chakula, mtindo wa maisha yetu kwa ujumla. Sikia, part yake ni Prophet 81 aya ya kwanza. Upon receiving the curse of God, Cain had withdrawn from his father's household. Baada ya kupokea laana ya Mungu, Kaini aliondoka kutoka katika nyumba ya baba yake. He had first chosen his occupation as a tiller of the soil. Mwanzoni alichagua kazi yake kama mlimaji wa ardhi. And he now founded a city. Naye sasa akaanzisha mji, calling it after the name of his eldest son, akiuita kwa jina la mtoto wake mkubwa au mtoto wake wa kwanza. He had gone out from the presence of the Lord. Akatoka katika uwepo wa Bwana. Cast away the promise of the restored Eden. Akitupilia mbali ahadi ya Edeni itakayorejeshwa. To seek his possessions and enjoyments in the earth under the curse of sin. Akitafuta umiliki wake, akitafuta ustawi wake na raha zake katika dunia chini ya laana ya dhambi. Thus standing at the head of that great class of men who worship the God of this world. Akisimama kama baba, akisimama kama kichwa cha kundi la wale wote wanaomwabudu Mungu wa dunia hii. Nani? Kaini. Wale ambao muda wao mwingi, masumbufu yao yote yamejikita katika kutafuta mafanikio ya dunia hii, wanasimama kuwa watoto wa Kaini. Na Kaini, kumbuka, aliziwekwa kuwa mwakilishi, alikuwepo kuwa mwakilishi na mzao wa Shetani. Mzao wa Shetani, uzao wa Kaini, uzao wa Seti.
Kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Sikiliza, sikiliza, anasema hivi: in that which pertains to mere earth and material progress, kwa kile ambacho kinahusiana tu na maendeleo tu ya kidunia. His descendants became distinguished, kizazi chake kikatenganishwa, but they were regardless of God, lakini hawakumtii Mungu, hawakumjali Mungu, and in opposition to his purpose for man, na katika upinzani wake kwa kusudi la mwanadamu. Anasema hivi, to the crime of murder, katika kesi ya mauaji, in which Cain had led the way. Anasema katika mauaji, kesi ya uuaji ambayo Kaini alifungua njia yake, Lamek the fifth of descent, Lameki ambaye alikuwa ni kizazi cha tano, added polygamy, akaongeza nini? Ndoa za mitala. Kwa hiyo Kaini alifungua njia ya mauaji, Lamek akaleta ndoa ya mitala, ndoa ya wake zaidi ya mmoja, and boastful deficient, na kujitukuza na kujiinua. He acknowledged God only to draw from the avenging of Cain an assurance of his own safety. Alimjua Mungu kwamba kama alivyolipiza kisasi kwa Kaini, angelipiza kisasi pia kwake. Abel had led a pastoral life. Abeli alianzisha maisha ya kihuduma au ya kichungaji, dwelling in tents or booths, akikaa katika mahema. And the descendants of Seth followed the same course, counting themselves strangers and pilgrims of the earth, seeking a better country, that is an heaven. Unaweza ukaona tabia ambayo Ibrahimu alikuwa akifanya ya kukaa katika mahema ilikuwa ni tabia ya Adamu. Unajua ni ajabu unapojifunza Biblia. Ibrahimu alipokuwa akikaa katika mahema ilikuwa ni tabia ya Adamu. Unaona Abeli alikaa katika mahema, alijifunza wapi? Kwa baba yake. Wakijihesabu kwamba sisi ni wageni na wasafiri katika dunia hii. We can travel anywhere. Yaani hisia zao, masumbufu yao hayakuwa katika kujenga hasa. Biblia inaposema watu walikuwa wakila na kunywa, yaani walikuwa wakiendekeza ulafi, sio kwamba kula ni dhambi leo, no, walikula with intemperance, hakuzingatia kiasi. Walikula hata vile ambavyo havikutoka ardhini, wakioa na kuolewa. Nini ambacho Mungu anakisema? Hamaanishi kuoa ni dhambi, no. Ndoa itabaki kuwa ni baraka kutoka kwa Mungu kama ilivyoanzishwa mwanzo. Adventist Home chapter 7, Adventist Home sura ya 15, sura ya 16, sura ya 17. Ndoa itaendelea kubaki kuwa baraka kutoka kwa Mungu, lakini ikichukuliwa kinyume na maelekezo ya Mungu inakuwa ni laana. Ndoa za mitala ni laana, ni laana. Na hakuna dini, hakuna mwanadamu mwenye exception ya kuwa mke zaidi ya mmoja. Sema mimi ni Muislamu. No, all human beings are under control of the heavenly God who is the creator. Wanadamu wote wako chini ya usimamizi wa Mungu aliye muumbaji. Hakuna mwanaume aliye na amri, aliye na udhuru, aliye na mamlaka ya kuoa wake zaidi ya wawili, zaidi ya mmoja. Wote kama Mungu alivyoumba pale Eden, mke ni mmoja tu, isipokuwa kwa wale wanaohitaji kuridhisha tamaa zao za mwili zinazowaka, tamaa za kinyama. Hakuna udhuru. Sababu gani na kufanya mwanaume uoe wake wawili? There is no any excuse.
Na namshukuru Mungu kwamba ameleta katika sentensi ambayo daima nitazidi kuiongea, na Mungu anisaidie niiongee katika maisha yangu mwenyewe. Hakuna udhuru kwa dhambi yoyote tunayoifanya. Katika kila dhambi Mungu ameweka njia ya kuweza kuishinda. There is no excuse for any sin we are committing. God has prepared a way for us to overcome any sin we are committing. Hakuna udhuru, yaani hakuna exception ya kuwa wake wawili, no exception, isipokuwa ya kuamua kuwa mzinzi na muasherati. Na I can't apologize there. Huo ndio uhalisia. Hakuna sababu nyingine ya kuwa wake wawili isipokuwa ya kutimiza tamaa mbaya za mwili. Hakuna nyingine. Sema nilikuwa sijui, now you know. Kutokujua sio sababu. Kutokujua sio sababu. Sikia. For some time the two classes remained separate. Aya ya pili ukurasa 81 pp. Kwa muda fulani makundi mawili yalibaki kuwa yametengana. The race of Cain spreading from the place of their first settlement. Jamii ya Adam wakienea katika mahali pao pa kwanza, makazi yao ya kwanza, dispersed over plains and valleys where the children of Seth had dwelt. Anasema wakaenea katika mabonde, na anasema katika mabonde, plains, katika tambarare na mabonde, mahali ambapo watoto wa Seti walikaa. And the latter, in order to escape from their contaminating influence, nisikize kwa makini hapa, withdrew to the mountain and there made their home. Wa kizazi cha Kaini, hapo ndio utaelewa principle ya country living. Wakaishi katika mabonde. Nani aliyechagua kwenye mabonde? Lutu. Mwanzo 13 utaanzia kuanzia mstari wa 6 kuendelea. Lutu akaliona bonde la Sodoma, bonde la Jordani kama bustani ya Mungu, na pale tuliona maumivu aliyoyavuna. Baada ya kina Kaini kwenda katika mabonde na tambarare, anasema watoto wa Seti walikaa pale, ila ili kuepusha a contaminating influence, mvuto wa hewa chafu unaochafua, waliamua kukimbilia milimani. Kizazi cha Seti walitoka baada ya mvuto wa Kaini kuingia katika ukaribu wao, wakaenda milimani ili kuanzisha makazi yao pale. Anasema so long as this separation continued, they maintained the worship of God in its purity. Kwa kadiri utengano huu ulivyoendelea, waliendelea kumheshimu Mungu, waliendelea kumwabudu Mungu katika usafi wake. Kizazi cha Seti anasema, but in the lapse of time they ventured little by little to mingle with the inhabitants of the valleys. Anasema lakini kadiri muda ulivyopita wakaanza kushuka hatua kwa hatua, wakajichanganya na wakazi waliokaa katika mabonde. Watoto wa Seti, Waadventista wa Sabato, kadiri muda ulivyopita wa kuona ahadi ile ikitimia, waliendelea, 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 walianza kujichanganya na wapagani na watu wa ulimwengu na kukaa katika maisha ya mfumo ya kiulimwengu, lakini Mungu hakupanga hivyo. Sikiliza, anasema this association was productive of the worst result. Anasema muungano huu ulizaa matokeo mabaya mno, mabaya mno. Matokeo gani? Ndipo nakuja kwenye kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa kwanza. Wana wa Mungu wakaona binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri. Hayo ndio matokeo yaliyotokea. The sons of God saw the daughters of men that they were fair.
Lakini ni baada ya wana wa Mungu kushusha viwango vyao vya maisha, kushusha kanuni zao za maadili, kufikia hatua ya kanuni na viwango vya kimaadili vya kiulimwengu, ndipo akawaona wana wa dunia kwamba ni wazuri. Ni baada ya wao kushuka kutoka kuwa kwenye standard ya maisha yao kuwa katika standard ya ulimwengu. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa 504, nukuu ambayo nimeinukuu mwanzo, inatuambia kwamba kadri tufani ikaribiavyo kundi kubwa la watu, tukasoma hapo, watauacha msimamo wao na kujiunga na askari wa upinzani. Anasema kwa kuchukua roho ya ulimwengu na kujiunga nao, kwa kujiunga na ulimwengu na kuchukua roho yake, wanafikia hatua kina nani? Wana wa Mungu wanafikia hatua ya kuyaona mambo karibu katika nuru inayofanana. Na wakati jaribu linapoletwa la kuchagua yupi ni mke sahihi, yupi ni mme sahihi, anasema wanakuwa wamejiandaa kusimama kuchagua kilicho rahisi, kusimama katika upande unaopendwa na watu wengi. Sema huyu ndo huyu ndo sahihi, kilicho rahisi. Sema maisha hapana, hiki hiki hiki, no, hayo ni kujitesa. Anachagua kilicho rahisi, upande unaopendwa na watu wengi. Tuzungumze mengi hapo. Anasema the children of men that were fair, the children of Seth, attracted by the beauty of the daughters of Cain's descendant, displeased the Lord by intermarrying with them. Hapo ndio utaelewa kwamba anapozungumza wana wa Mungu ni wana wa Kaini. Kuna tafsiri ya uongo kwamba eti wana wa Mungu walikuwa ni eti wana wa malaika, wale wana wa wanadamu, kulikuwa si na malaika na nini. No, wana wa Mungu walikuwa ni watoto wa Seti. Kitabu cha Yohana 1 mstari wa 11, he came 12, anasema kwa wote waliompokea Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake, ndio hao wanaoliamini jina lake. Kwa hiyo wana wa Mungu walikuwa ni watoto wa Seti, wana wa ulimwengu walikuwa ni watoto wa Kaini. Kizazi cha Kaini, kizazi cha Seti ndicho ambacho kilitenganisha wana wa Mungu na wana wa ulimwengu, ambao kinakuja mpaka leo, kizazi kile kile, kizazi cha Yesu na kizazi cha mamlaka ya Papa, ambaye anasimama kama Kaini, anasimama kama Kaini wa leo kuongoza ulimwengu katika ibada ya uongo ambayo itatuleta katika muungano kati ya wana wa Mungu na wana wa Mungu walioacha msimamo wao wa ukweli na wana wa ulimwengu, kuunganisha sanamu ya mnyama, dini na serikali kuungana, dini ya kweli kama ilivyokuwa katika kipindi cha mwanzo, Uprotestanti ulioasi ambao mwanzoni ulikuwa na ukweli ukaungana na mamlaka ya Roman ambayo mwanzoni ilisimama kumwakilisha shetani katika dunia hii na kushikilia dini ya uongo. Tunazungumzia systems, mifumo ya dini. Hatuzungumzi na mtu mmoja mmoja. Kama mtu mmoja mmoja itamfikia, kwa sababu anasema we each have a part of deciding our own destiny. Mtu mmoja mmoja tuna wajibu wa kuamua. Kama nitaamua kuendelea kusimama chini ya kivuli cha uzao wa Kaini, it is just your own choice, ni uchaguzi wako na hakuna kitakachobadilika. Kama utachagua kusimama chini ya uzao wa Kaini wa kuendelea kuinajisi na kuiasi na kuikataa sabato ya Bwana, hiyo ni uchaguzi wako, hiyo ni uchaguzi wako. Lakini Mungu anatamani tusimame katika uzao wa Seti uliochagua kumtii Mungu katika kanuni zake zote, katika amri zake zote, ikiwemo na Sabato, kwa sababu Sabato ilikuwa ndiyo a distinguishing. Lakini wana wa Seti walioamua, sio wote, walioamua kushusha viwango vyao na kuungana na wana wa Kaini ambao walikuwa ndio wana wa ulimwengu, kama wana wa ulimwengu wa leo. Anasema they intermarried with them, wakaungana nao katika kifungo cha ndoa. Msifungiwe nira na watu gani? Wasioamini, kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana kuna urafiki gani kati ya nuru na giza? Sikia, many of the worshippers of God were beguiled into sin by the allurements that were now constantly before them, and they lost their peculiar holy character. Anasema watoto wengi wa Mungu walirogwa, Walilogwa na kudanganywa katika dhambi kupitia ushawishi, vishawishi ambavyo sasa vilikuwa viko mbele yao, nao wakapoteza upekee wao, tabia takatifu. Upekee wa watu wa Mungu, upekee wa Mwadventista Msabato ni tabia takatifu. Sikia, huo ndio upekee wetu. Mingling with the depraved. Mingling. Naomba nisome vizuri hapa. Anasema mingling with the depraved, they became like them in spirit and in deeds. Anasema kwa kuungana na wale ambao waliharibika, wakafanana nao katika roho na katika matendo. Kwa kuungana na ulimwengu na kuchukua roho yake, wanafikia hatua ya kuyaona mambo karibu katika nuru inayofanana. Ndicho kilichotokea kipindi hicho na ndicho kinachotokea leo. Anasema the restriction of the seventh commandment were disregarded. Anasema na kizuizi cha amri ya saba, usizini, kilipuuzwa. Walianza kujiingiza katika uzinzi na uasherati na uchafu. And they took them wives of all which they chose. The children of Seth went in the way of Cain. Anasema they fixed their minds upon worldly prosperity and enjoyment and neglected the commandments of the Lord. Anasema wakajihusisha nao, wakachagua wake waliowataka, watoto wa Kaini, watoto wa Seti wakaungana na watoto wa Kaini kwa kutafuta sasa mafanikio na raha za kiulimwengu, na raha za kiulimwengu. Anasema kwa kupuuzia amri za Mungu. Anasema watu did not like to retain God in their knowledge. Hakutaka kumjua Mungu katika ujuzi wake, and they become vain in their imagination and their foolish heart was darkened. Nao wakawa na ubatili katika mawazo yao na katika mioyo yao waliharibika na kukaa giza. Hivyo Mungu akawapatia akili ile walioitaka. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Kile ambacho kilitokea katika kipindi kile, nakumbuka ilikuwa ni karibu na kuangamizwa kwa watu wa gharika, na ndicho tunakiona leo kinachotokea kanisani. Wachungaji wamekuwa wakihamasisha, wakihamasisha, wakihamasisha sana, sio ndoa ni mapenzi, sio ndoa ni mapenzi. Lakini katika kuhamasisha huko yanatumika maneno sana ya mzaa, kana kwamba ni kitu kidogo sana hichi. Adventist Home sura ya 6. Wewe ambaye ni kijana unanisikiliza, una mpango wa kuingia kwenye muungano wa familia, soma kitabu cha Nyumba ya Mwadventista. Kisome sana sana, sio kidogo. Sura ya 6 soma. Kutayarisha njia sura ya 17 mpaka sura ya 36 soma hapo. Ama sura ya 25 kwa awali awali, sura ya 25 inaeleza vitu vingi kwa undani. Ukiachana na hiki leo ambacho kinaitwa Kaya na Familia, lakini ndani yake vitabu hivi vya zamani havitumiki. Inatumika tafakari na mambo ya kipuuzipuuzi tu yasiyo na maana, ambayo kwa hakika hatamsaidia mtu, hatasaidia hata familia, sababu this is a serious matter. Ni kitu thabiti chenye kinachohitaji mashauri ya kina, kama ilivyoeleza kwenye Adventist Home sura ya 10. When counsel is needed, wakati ushauri unapohitajika, ushauri kutoka kwa Mungu. Mwanangu, shika mashauri zangu, shika mashauri yangu, na daima tutembee na onyo la Mungu. Mithali 1 mstari wa 10, Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usifanyeje? Utasoma kwa muda wako na kuimalizia. Basi nipende kuwashukuru wote ambao tumekuwa pamoja kupitia media hii ya The Final Warning TV. Tumeangalia namna gani, kwa nini Yesu alizungumzia kizazi siku za Nuhu. Nimegusia tu kwa sehemu ndogo sana, bado tu kuna vitu vingi ambavyo viko katika kipindi cha Nuhu. Tumeonyesha sexual immorality ama mmomonyoko wa maadili katika masuala ya mmomonyoko wa maadili katika masuala ya kuridhisha tamaa za mwili, uzinzi na uasherati, kilichotokea katika kipindi kile, hasa ndani ya jamii ya wale ambao walikuwa wanaitwa wana wa Mungu, ndicho ambacho kinatokea leo ndani ya jamii ya wale ambao wanaitwa wana wa Mungu, Waadventista wa Sabato. Mipaka inavunjwa katika kuchagua mtu wa kuungana naye kwenye maisha. Mungu akusaidie we kijana, Mungu anisaidie mimi ambaye pia ni kijana, katika hekima yake, katika mipango yote ambayo unaipanga, katika machaguzi unayohitaji kuyafanya, it is keep on your mind, better to be alone than to enter in ungodly relationship. Ni afadhali ubaki peke yako kuliko kuingia katika mahusiano yasiyo ya kicha Mungu. Better to be alone. Basi niwaalike wote tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, kwa hakika tumesikia sauti yako ya upole na ya kina ukizungumza nasi. Tusaidie katika saa hii ya mwisho ya rehema, tusije tukaharibiwa na hewa chafu ya udanganyifu inayotafuta na kutuvuta kila mahali kututoa mikononi mwako. Tujalie na utusaidie tusiwe miongoni mwao kama waliochagua kusimama katika uzao wa Kaini, bali tukashikilie maelekezo yako yote na kubaki katika uzao wa Seti uliokubali kutii amri zako kwa uthabiti na usafi wa moyo. Neema yako yatosha, utujalie tafakari hii ikawatie nguvu kama inavyotutia nguvu sote chini ya mapenzi yako. Tunaomba kupitia jina la Kristo Bwana wetu. Amen.
Imani ya baba zetu inaishi ndani yetu, walipita kwenye moto, hata hivyo walisimama. Imani ya baba zetu inaishi ndani yetu. Walifungwa gerezani, japo hawakuogopa. Itakuwaje na sisi tukifata njia yao? Imani ya baba zetu inaishi ndani